Tunasema zile ni exclusive interview, na leo tupo na gwiji, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Yanga, Azam, Palsoni, Kagera Sugar na nyinginezo nyingi. Amecheza pia ligi ya Zanzibar, Miembeni ya Zanzibar amecheza, umemsikia?
Miembeni. Maana utakuwa unawabagua sana.
Miembeni ya Zanzibar tena katika akiwa Kiembe akiwa kwenye ubora wake kabisa, alikwenda akiwa na ubora mkubwa sana.
Miembeni haitaji katika profile langu, Miembeni haitaji kabisa.
Lakini pia timu ya taifa nimezungumza, na aliwahi kutakiwa na kocha wa timu ya Asante Kotoko, kama sijakosea, mzungu aliomba jina lake aondoke naye, mchezaji mkubwa sana. Bwana Amri, tutaka tuangalie hawa wakubwa wawili hawa ambao sasa wapo kwenye hatua ya kuitafuta makundi kwenye Champions League, lakini kwenye ligi wametai. Yaani wanapishana tu kwa namna goal difference wanasema, lakini kila kitu kipo sawa. Hatujai kuona mwanzo wa hivi kwenye msimu uliopita. Mwanzo msimu uliopita kwa mmoja yuko bora sana, mwingine anajitafuta. Klabu ya Simba wamekwenda kuweka kambi Zanzibar kupata michezo miwili ya kirafiki. Ligi imesimama, timu ya taifa inacheza, wana game mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 9 na Di Agosto ugenini kwa nia kuingia kwenye makundi Champions League. Juma Mgunda anapata michezo miwili hii, lakini tukumbuke hapa nyuma kidogo Simba alikwenda kwenye mashindano maalum pale Sudan wakapata michezo miwili.
Yeah.
Mimi mtangazaji naona kama Simba wanaenda na vitu viwili viwili wakati mmoja, au wewe unaona hii michezo unaoipata na Simba kwenye mpango mkakati kwenye mashindano yote wanaoshiriki msimu huu ina maana au inatoa picha gani kiufundi?
Yeah. Mi nadhani kwa Simba ukiangalia structure ya timu kwa sasa hivi, kwa maana benchi la ufundi kuna mwalimu mwingine, lakini pia wana maingizo mapya mengi ya wachezaji. Kwa hivyo maandalizi walioyafanya Simba sasa hivi ina mwalimu mpya, mwalimu mpya ambaye hakwenda na timu kwenye maandalizi kwa maana pre-season. Lakini pia ukiangalia maingizo ya wachezaji, Simba ina maingizo mengi mapya. Kwa hiyo hizi mechi ambazo wanacheza huku wako kwenye ligi, kwangu mimi naona zina faida zaidi kwa timu, kwa mwalimu sasa kuweza kupata nafasi pia kutumia wachezaji wengine ambao inawezekana kwenye michuano ya kutafuta pointi 3 kwa ajili ya ligi au michuano ya kimataifa hawapati nafasi. Kwa hiyo kuwaona peke yake kwenye mazoezi haitoshi, kwa sababu kuna wachezaji huwa wanaongopa sana mazoezini. Yaani mazoezini mtu anawezekana akakudanganya ukaenda naye kwenye mechi akakupa kitu tofauti. Kwa hiyo ukimuona mtu kwenye mechi unaweza kumjaji na kuona kipi ambacho unaweza ukamuongezea, lakini nani na nani wanaweza wakapea vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mchezo wa mpira unaanza na mtu mmoja mmoja, lakini baadaye inakuja grupu na timu nzima. Kwa hiyo kwa mwalimu mimi nadhani ina faida. Kikubwa tu ni namna gani ambavyo anaweza kuwatumia wachezaji na kusiwe na ile fatiki ambayo inaweza ikazalishwa, kwa sababu kwa mwalimu Mgunda anajua kwa wiki mchezaji anatakiwa kutumika kwa kiasi gani na kiasi gani ambacho hawezi kutumika, na mechi huwa inazalisha kitu gani. Kwa hivyo nadhani mechi mbili kwa hizi ambazo wanaenda kucheza, kwa mwalimu wachezaji ambao waliopo, anaweza kila mchezaji akapata dakika 60 60 na wakarudi bara huku wakiwa mwalimu kapata kitu. Kwa hiyo kwangu mimi sio mbaya, sio mbaya, isipokuwa ni namna gani mwalimu ambavyo anaweza kupumzisha timu na kufanya mazoezi na kurudi kwenye mechi, then kila mchezaji apate nafasi, lakini isizalishe uchovu kwa wachezaji wengine.
Hapa kuna kitu tunataka tuongee kwa muda kidogo. Watanzania wapate maarifa na ule uelewa wako tu wa jumla maisha ya mpira. Umecheza na unaufundisha na unauishi. Juma Mgunda mechi tatu.
Yeah.
Tunasema mechi tatu kwa sababu hata ile ya kwanza hata kama alifika amechelewa, lakini ndo alionekana kocha mkuu, si ndio?
Alikuwepo kwenye benchi.
Anapata ugenini mechi matokeo ya 100% na clean sheet.
Yeah. Yeah.
Anarudi Dar es Salaam, eneo ambalo gumu la ugenini Mbeya, na Tanzania Prisons anapata goli 1-0.
Yeah.
Hajaruhusu goli, eneo ambalo takriban miaka miwili mitatu Simba alikuwa na struggle sana kupata matokeo mbele ya Prison akiwa kule Mbeya. Matokeo mengi yalikuwa sare ama na mambo mengine. Simba alikuwa anashindia Dar es Salaam. Juma Mgunda ana Kennedy Juma ameingia kwenye kikosi. Taratibu ameanza kuchallenge.
Yeah.
Naanza kumuona Okra anaingia kwenye kikosi, taratibu anaanza kuchallenge ile nafasi ya upande wa Sako, si ndio?
Yeah.
Nataka uniambie kitu ambacho unaweza kusema hichi Angalau hichi kinaonekana Mgunda amekidumbukiza hichi taratibu, naanza kukiona au kuna kitu naanza kuona ambacho cha Mgunda Mgunda hivi pale Simba.
Cha kwanza ni mwalimu kuja na kutoa nafasi kwa wachezaji ambao inawezekana watu walikuwa wanaona wapo tu pale, lakini hawaoni kama wanaweza siku kuja kupata nafasi. Mfano ni Kennedy. Kennedy ana muda pale, lakini unaona timu ilikuwa inaendelea kusajili mabeki wakati, kwa maana kwamba inaonekana ina upungufu. Kwa hiyo walikuchokuwa wanahesabu ni kwamba atakuwa Onyango alafu atakuwa Inonga na Otara. Kwa hiyo hakukuwa na mahesabu ya Kennedy. Na always mimi huwa naamini akija mwalimu mpya ni wote mnaanza kwenye flat level. Kwa hiyo ni kile ambacho wewe utakionyesha kwenye mazoezi na yule ambaye ataelewa mapema kile ambacho mwalimu anataka ndio ambaye atapata nafasi na kuwa chaguo la kwanza. Haijalishi kama wewe ulikuwa unacheza ama ulikuwa huchezi. Kwa hiyo kwa Kennedy kuingia, inaonekana baada ya mwalimu kuanza mazoezi amekuwa ni mtu ambaye anamuelewa mwalimu, lakini pia amekuwa akifanya kile ambacho mwalimu anapenda beki wakati akifanya. Kwa hiyo sasa utaona wakati Simba inacheza Malawi, kuna vitu alikuwa anafanya Otara, benchi likivutwa unaona kabisa ni kama alielewi, yani beki ana control mpira, anataka kupiga chenga, anapokonywa. Ni vitu ambavyo ilikuwa ikivutwa kwenye benchi unaona picha ya Mgunda iko tofauti. Kwa hiyo inawezekana kwa Kennedy amekuja anafanya kile ambacho mwalimu anafanya, lakini Sakho kwangu mimi nadhani mwalimu pia ameona anahitaji kama alikuwa ameshapewa uhakika basi mwalimu anafanya kusudi kumboost ili aweze kufanya vizuri ya kile ambacho anakifanya. Lakini pia ni wachezaji ambaye yeye ni tofauti na wachezaji wengine ambao wanacheza nafasi ile ya kwake, kwa sababu ukiangalia Sakho utengenezaji wake wa nafasi kwa watu wengine ni mchache zaidi kwa kinamba kwa mechi anazocheza, lakini amekuwa akijaribu kujitengenezea yeye na kufunga. Inawezekana sasa mwalimu anataka mtu ambaye ataipa timu nafasi ya kwanza na then aje yeye baadaye, kwa maana kwamba tutengeneze nafasi kupitia pembeni kwa mchezaji ambaye sasa mwalimu anaona nani tukitaka kutengeneza nafasi anaweza akatengeneza, lakini je, wakati hatuna mpira nini ambacho anaweza akafanya? Kwa hivyo akija mwalimu mpya kuna vitu viwili tu ambavyo wewe atakujaji wakati timu ina mpira na wakati haina. Akikuona kwenye hizo nyakati mbili una kitu unampatia, atakupa nafasi ya kucheza kama ambavyo imetokea kwa hao ambao wamepata nafasi.
Kwa hiyo ina maana kwamba wale yale mambo ambayo wanasema Sakho toka achukue tuzo ya goli bora ni kama kabeba mzigo mzito hivi,